Maana halisi ya maisha ni kutafuta sehemu ambayo kipaji chako kipo. Kipaji ndiyo biashara kubwa ambayo ina uhitaji mkubwa duniani kila uchwao. Wakati walimu wetu walipokuwa wameshika chaki kutufundisha vita vya kwanza vya dunia, walisahau kutuambia kuwa tunatakiwa kuvitafuta na kuvipigania vipaji vyetu kwa kutumia silaha bora zaidi ya silaha zilizokuwa zinatumika kwenye vita vya kwanza vya dunia. Wakati ambao walimu wetu walipokuwa wanaandika notes ubaoni, ndio wakati ambao walikuwa wanatuua bila wao kufahamu kuwa wanatuua. Walituua kwa sababu walitujengea akili ya sisi kuwa tegemezi. Ile akili ya kusimama mwenyewe na kupigania vitu tunavyovihitaji hatukuwa nayo. Ndio maana wengi wetu baada ya kumaliza shule huwa tunakaa na kusubiria fursa ije badala ya kutengeneza fursa. Chaki ya walimu wetu ilitufundisha kusubiri notes na sio kuzitafuta notes. Darasani kwetu tulifundishwa kuomba ruhusa kwenye kila kitu tulichotakiwa kukifanya. Lakini mtaani kuna somo kubwa la kutosubiria kuomba ruhusa kufanya kitu kikubwa unachotamani kufanya. Inawezekana kuna hadithi nyingi zinazosimuliwa kuhusu Diamond Platnumz. Hadithi hizi humalizika kwa kutuambia kuwa tupigane kama ambavyo alivyopigana, lakini kuna kitu nyuma ya kupigana kwa star huyu aliyezaliwa Oktoba 2 mwaka 1989. Ijumaa hii, wakati mashabiki wake wakimpongeza kwa kutimiza umri wa miaka 31, ni vyema kufahamu kuwa Nasib Abdul alikiamini kipaji chake. Hakusubiri ruhusa ya mtu yoyote yule kuanza kukipigania. Mikono yake ikagonga hodi hadi kwenye chumba cha mama yake Bi Sandra, mwanamke aliyetoa mikufu yake ya thamani ili mwanaye akaiuze apate fedha kuingia studio kurekodi wimbo wake wa kwanza, wimbo ambao ulikuwa mwanzo wa safari ya kuyabadilisha maisha yake. Elimu hii hatukuipata darasani. Hakuna mwalimu ambaye aliwahi kutuambia kuwa ndoto zetu zina thamani kubwa kuliko usingizi wetu. Katikati ya usingizi na ndoto, Diamond alichagua ndoto. Hata nyakati ambazo alifanikiwa kurekodi wimbo wake wa kwanza uliotokana na yeye kuuza mkufu wa mama yake, hazikuwa nyakati ambazo zilimfanya aone kuwa ameshafanikiwa. Aliwaza kujiuza zaidi duniani, kitu ambacho kilikuwa kinatisha kwelikweli. Utawezaje kutoboa mbele ya Wanigeria ambao kwa wakati huo ndio walikuwa wametawala soko la muziki Afrika? Kitu hiki kilikuwa kinatisha, lakini akilini mwake kulikuwa na vitu vitatu vilivyokuwa vinazunguka: uthubutu, kujitoa sadaka na kuingia kwenye riski. Alithubutu kuchukua kadi yake ya benki, akajitoa sadaka kwa kutoa pesa zote alizozitunza tangu aanze muziki, na akafanya kuriski kwenda kushoot video yenye gharama kubwa ya Number 1 na Ogopa Videos wa nchini Kenya. Video hii ilifungua milango ya yeye kupenya kwenda kimataifa, video ambayo ilimpa nafasi ya kufanya remix yake na Davido. Huyu huyu Davido ambaye kwa kipindi hicho alikuwa supu ya moto. Kilichofuata baada ya hapo ni hadithi za mafanikio ya Diamond. Leo hii akishirikishwa katika album ya msanii mkubwa duniani kutoka nchini Marekani, Alicia Keys. Chaki za walimu wetu ziligoma kuchora ubaoni umuhimu wa uthubutu, zikakataa kabisa kuandika neno kujitoa sadaka kwenye kipaji, na zikasahau kutuandikia umuhimu wa kurisk kwenye kitu ambacho unakiamini. Darasani kwetu tulifundishwa kipi cha kufikiria ili tufaulu mitihani yetu na sio namna ya kufikiria. Tulifundishwa kufeli ni dhambi, ndio maana tulipokea adhabu kubwa kila tulipokuwa tunafeli mitihani yetu. Hakuna mwalimu aliyewahi kutuambia kufeli ni sehemu kubwa ya baraka kwenye maisha yetu. Darasani hatukuambiwa kwenye kufeli ndiko kuna nafasi kubwa kwetu sisi kujifunza kuliko kwenye kupatia sana. Hakuna aliyewahi kutuambia darasani kuwa tunatakiwa kutabasamu kila tunapokosa kitu. Tunatakiwa kutabasamu kwa sababu kukosa kitu kunatuimarisha kutafuta nafasi nyingine ya ziada. Mwalimu mzuri wa maisha ni kukosa. Hakuna aliyetukumbusha darasani kuwa tunatakiwa tusikate tamaa kila tunapokosa kitu ambacho tunakitamani kuwa nacho. Tulifundishwa kwa kutamanishwa kupata mafanikio ya haraka. Ndio maana tunaumizwa mno kila tunapokosa tunavyovitamani kwa wakati huo. Hakukuwepo na darasa la kutufundisha kutokata tamaa. Ndio maana tunakata tamaa kila tunapokosa hata mara moja.
Hakuna ambaye aliwahi kutufundisha namna ya kujenga kitu kitakachokuwa kikubwa ndani ya miaka 10 ijayo. Ndio maana tunatamani kupata kikubwa ndani ya miezi 10. Ule utaratibu wa sisi kutamani kuwa wa kwanza shuleni tuliendelea kuwa nao hata tulipoingia mtaani, na hakuna aliyewahi kutufundisha kuwa mitaa inataka nini. Hakuna aliyewahi kututonya kuwa mtu pekee wa kwanza mtaani anapatikana kwenye mashindano ya Olimpiki pekee, ila kwenye maisha ya kawaida tunatakiwa kuwa bora tu. Kuwa bora kubadilisha maisha ya watu, kuwa bora kupambana na changamoto ambazo zinatukumba kila uchwao, kuwa bora kwenye uchaguzi wa fursa zinazokuja mbele yetu. Tazama ile nyanya inayouzwa 200 gengeni, ndio nyanya ile ile inayouzwa 2000 supermarket. Hakuna aliyewahi kutufundisha kuwa thamani yetu hupanda kutokana na sehemu ambayo tunaishi au watu wanaotuzunguka. Hakuna aliyewahi kutufundisha umuhimu wa kuzungukwa na watu bora kwenye maisha yetu. Tuliamini sisi ni bora kwa sababu tulifanya vyema kwenye mitihani yetu ya shuleni. Hivyo hatukuwa na nia ya kuzungukwa na watu bora zaidi kwa sababu tunatamani ukuu. Tunawaza zaidi kuwa ma CEO kuliko kuwaza namna ya kutengeneza taasisi kubwa kwa pamoja. Darasani hatukufundishwa kuwa hakuna biashara kubwa inayojengwa na mtu mmoja. Hakuna aliyewahi kutufundisha kuwa tunatakiwa tuwe tunalala na sio kupumzika. Picha halisi ya mtaani hatukuipata wakati tukiwa shuleni. Hakuna aliyetuambia umuhimu wa kufanya akiba kwenye maisha yetu. Ndio maana kila tunapoingia mtaani tunaishi leo na kusahau kuishi kesho. Tulifundishwa kushindana na watu wengine kupitia mitihani yetu ya shuleni. Walimu wetu walisahau kutuambia kuwa mtu pekee ambaye tunatakiwa kushindana naye ni yule ambaye tunamuona tunaposimama mbele ya kioo. Nasikia kuna somo linaitwa soft skills, somo ambalo halipo kwenye mfumo wa elimu yetu. Lakini somo hili ndilo tunaloishi nalo baada ya sisi kuingia mtaani. Ile sanaa ya sisi kuwasiliana vyema na aina ya watu ambao wamebeba hatma yetu hatukubahatika kuwa nayo kabisa shuleni, lakini mtaani tulitakiwa kuwa nayo. Picha pekee ambayo ilikuwa inakuja kwenye vichwa vyetu wakati tukiwa darasani ni ile picha sisi kuwepo kwenye ofisi kubwa na nzuri baada ya kumaliza masomo yetu. Hatukuambiwa kuwa mtaani hakuna AC, ila kuna jua kali, jua ambalo ndilo limebeba vitu vikubwa tunavyovitamani. Naseeb Abdul alitembea kwenye jua kali kumpata Diamond, kama alivyosema Fatma, mwimbaji ambaye Diamond alimshirikisha katika wimbo wake wa kwanza.
Nakumbuka tulipewa hela na manager wa Diamond kipindi hicho, brother mmoja alikuwa anaitwa Chizo Mapene, tulikuwa tunamuita, na yeye alikuwa ni mtu wa Kariakoo. So akawezesha tukaenda kutafuta nguo. Tulianzia, tulitembea kutokea Mwenge sijui mpaka
Mko wote watatu?
Nilikuwa na Nasibu, mimi na Nasibu nafikiri. Na Romi alikuwepo.
Okay.
Yeah, na Romi alikuwepo.
Kwa mguu hapo.
Kwa mguu. Mwenge Mwenge, maduka huku nyuma nyuma huku. Tembea sana.
Ndio maana naamini darasani tatizo lilianza pale tunaposhindwa kufundishwa namna ya kuwa Diamond. Ile elimu ya kufanya kazi kwa bidii, uthubutu, ubunifu, kujitoa sadaka, kufanya risk kwa ajili ya kitu unachokipenda ipo kwenye kitabu kinachoitwa Diamond, lakini kwa bahati mbaya hakipo kwenye maktaba za shule zetu. Happy birthday Naseeb Abdul, aka Diamond Platnumz. Makala hii imeandikwa na Martin Kiumbi.